Wako na wabunge wa kutosha ndani ya bunge ni chama kama ODM ambaye wako na wabunge ndani ya National Assembly zaidi ya 80 na Senate zaidi ya 20, ukiongeza ni 100 na kitu. Sasa sisi hatuwezi kutishwa na uchaguzi mmoja tu. Kuna uchaguzi inakuja hapa mbele. Tumejipanga na kuanzia mwaka 2021, 2021 mtaona ODM vile inakuanga kama kawaida ikielekea kwa uchaguzi. Ya mwisho, mambo ya BBI. Sisi hatujashurutishwa, hatujalazimishwa kusupport BBI. Tuna support BBI kwa sababu ya manufaa ambayo inaleta kwa Wakenya. Hapa Kwale peke yake wanapata karibu constituency 4 ama 3. Wanapata 35% ya pesa ya Kenya kuja hapa Kwale. Wanalindwa mambo yao mashamba. Mwingine sasa anakuja hapa kesho kesho kutwa kuambia watu wa Kwale wapinge BBI. Sasa sisi tunataka kusupport BBI kwa sababu ya kusaidia na BBI iko na manufaa ya Wakenya kwa ujumla. Ukiangalia pale mimi natoka kama Migori hawajapata constituency, Kwale wamepata, Kilifi wamepata. Siwezi kukataa BBI kwa sababu sijapata. Hao pia ni mandugu zangu wale wamepata, watu wa Kwale, watu wa Kilifi, watu wa Mombasa ni watu wa ODM. Ndio maana sisi tunaunga mkono, tunasema kama Mombasa imepata, Kilifi imepata, Kwale imepata, ni kama Migori imepata. Ndio maana ya ODM. ODM inaunganisha majamii wote ya Kenya, sio chama ambayo inaangalia maslahi ya watu wachache, ni chama ambayo inaangalia maslahi ya watu wote. Kwa hayo mimi nataka kumalizia kwa kusema ya kwamba sisi tumejipanga, tuko tayari. Usifikiri ya kwamba tumelala. Mambo ya handshake tuna support kwa sababu sisi tunataka amani wa kudumu katika nchi yetu. Tunataka Kenya iendelee mbele. Kuna jamaa kama deputy president ambaye anasema kama sio yeye hatakuwa president ya Kenya, hakuna haja ya Kenya kuwa na amani. Anasema hivi. Sasa sisi hatuwezi kubali maelekeo kama hiyo katika nchi yetu. Kiongozi wetu wa chama ni mtu ambaye ameona mengi, ni mtu ambaye amepitia mengi, na ni mtu ambaye ana ujasiri mingi. Sasa akituelekeza katika njia ya amani, upendo katika nchi yetu, sisi tunamfuata kama wafuasi wake, kwa sababu hiyo ndio njia ya kupeleka nchi mbele. Kwa hayo machache, nataka kualika Deputy Handshake. Tuliambiwa ya kwamba subiri kwanza, serikali ifanye kazi yake, nchi iendelee mbele. Kuanzia mwaka huu, Mungu akitufikisha kwa uhai na usalama 2021, sasa ndio wataona kivumbi ambaye hajawahi kuona ikiongozwa na ODM. Na hiyo safari na hiyo siasa ndio imeanza kutoka hapa Kwale, kutoka hapa Msambweni. Tunataka kuanza sasa siasa kuanzia 2021 mpaka uchaguzi wa 2022. Kwa sababu sisi kama chama ni chama ambayo inajulikana Kenya mzima. ODM ndio chama ambayo iko na wabunge katika kila kaunti ya hapa Kenya. ODM ndio chama kubwa, chama kimoja ndani ya bunge. Vyama vingine ni vyama ambavyo vimekuja pamoja kama Jubilee. Jana nilisikia Deputy President akisema ati yeye ana wafuasi wa wabunge 150 kama deputy. Ametoa wapi 150? Mimi ndio whip ya bunge. Jamaa hata afikishi 50. Aisha Jumwa, Kimani Ichung'wah, Moses Kuria, ya nne ni nani? Unatuambia ati 150. Ya nne ni wa nne ni nani? Mimi nawajua wote. Ati anafuatwa na wabunge 150. Hiyo ni uongo ambaye sijawahi kusikia popote hapa duniani. Jamaa kama ni mingi ana wabunge 56 wa Rift Valley 40 na kutoka nje 12.